Wewe bibie, samani kidogo. Habari yako?
Salama, shikamoo baba.
Marhaba. Unaitwa nani?
Naitwa ZUWENA.
ZUWENA.
Eh.
Aha. Unaonekana mwenyewe kabisa una heshima, umetulia binti, unajistiri, hauna mbambamba, hauna tabu yoyote. Sasa bila kukuchelewesha. Sawa? Mimi naitwa Mzee Doko. Mzee nani?
Doko. Baba.
Nahisi hujaolewa.
Hapana baba, bado sijaolewa.
Ah, sasa mimi nina kijana wangu anatafuta mke wa kumuoa.
Eh. Ah.
Sasa nilivyokuona wewe, yani the way ulivyo, nikaona moja kwa moja wewe ndo unafaa kuwa mke wa mwanangu. Kwa hiyo mimi nilikuwa ninaomba mama, chonde chonde cha makonde, wewe ndo uje kuwa mke wa mwanangu.
Kweli baba?
Ya.
Mungu we. Asante. Asante Mungu, asante. Maombi yangu yamejibiwa. Baba asante sana. Nimekubali.
Umekubali eh? Nashukuru.
Baba, kabla tujaenda mbali sana, naomba nikuulize kitu.
Jiachie mama, kuwa free, niulize.
Huyo mwenzangu sijui anatumia mambo ya kumwagilia moyo hivi,
Kumwagilia moyo?
inamaanisha kunywa pombe.
Mwanangu mimi kunywa pombe hanywi kabisa.
Eh?
Yaani kwa kifupi, mama, ukiolewa na mwanangu mimi, basi ujue umepata mume.
Sasa baba, klabu, mambo ya klabu, cheza cheza mziki.
Yaani mambo ya klabu hana, mambo ya kucheza mziki hajui.
Sasa tutawezana kweli?
Eh?
Hamna baba, nimekubali.
Kwa hiyo mimi cha zaidi nitafuatia tu masuala ya naniu desturi zetu tulizozitengeneza ili muoane. Sawa?
Sawa baba, hamna shida.
Haya mamangu, mimi nimekuruhusu.
Na asante.
Haya.
Eh? Ndo kwetu sasa. Ah, daddy. Ah. Shikamoo.
Marhaba.
Ya baba, huyu ndo yule mwanamke ambaye nilikwambia kwamba nitakuja naye, ndo mkweo huyo.
Eh?
Huyu ndo mkweo anaitwa Zuu.
Nini?
Huyu ndo mkweo anaitwa Zuu Kidoti. Ya, yana.
Hivi wewe sopo una akili timamu kweli wewe?
Eh? Kwa nini baba?
Una akili timamu kwenye kichwa chako?
Niko sawa kabisa baba, au shida nini?
Ah! Wewe. Hivi kweli wewe unakuja na mwanamke kajichora chora kama gazeti unasema unataka kumuoa? Hivi huyu mwanamke wa kuoa kweli wewe?
Baba bwana, sio vizuri baba.
Sio vizuri wapi? Nisikilize, usiniletee mambo ya kipumbavu. Alafu mimi usimchukulie baba wa kipumbavu tu. Mimi ni baba ambaye nina misingi yangu na akili zangu. Nataka mwanangu upate mwanamke ambaye hitaji la moyo wako. Mwanamke ambaye anaweza kukusikiliza akakufanya kila kitu.
Sasa kwani nipige tu za kisasa hizi ya babangu eh? Wewe mwendo kasi.
Hakuna pigo za kisasa. Huyu sio mwanamke wa kuoa. Kwanza hajiheshimu. Mwanamke kavaa tu katulia palu palu kabano kama nani vile kaiko katika jiko kabanikwa.
Baba bwana bwana baba. Mimi masuala bado sipendagi masuala hayo bwana.
Wewe bibie, ondoka sasa hivi kabla sijakufanya kitu chochote kile. Ondoka. Natema mate pu kabla hajakauka, ondoka.
Baby, kwa unamsikiliza baba yako.
Hakuna cha baby wala nani hapa keki. Toka.
Kwani shida ni hizi?
Wewe, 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 wewe.
Pigo tu baba shida. Nani? Basi basi baba basi nani? Zuu, wewe nenda, mimi mzee namjua.
Baby, kwa.
Maneno sikiliza, maneno aliyoongea namjua.
Toka mama.
Eh, basi baba nimekuelewa. Nani? Zuu nenda.
Takupasua mimi.
Umesikia? Mimi na wewe ndo forever maisha hiyo sawa? Baba, mbona unaniharibia maisha lakini kwa nini?
Nakuharibia maisha wapi wewe mpumbavu nini wewe? Yaani mimi nimetoka muda si mrefu nimetoka kuongea na binti mzuri. Anaeleweka kabisa, tena anavutia. Mtoto mrefu, mtoto anajua kujistiri. Unaweza ukaoa vizuri kabisa. Nini haya? Haya nini haya? Haya nini haya?
Baba tangu leo ukaona wanawake wazuri bwana, ukajua wanawake wazuri wewe bana. Wewe mwenyewe, mama mwenyewe sio mzuri, utafuta nini mwanamke mzuri wewe?
Mimi najua. Wewe, nitakuachia sasa hivyo.
Mama ana uzuri gani sasa?
Wewe, chunga mdomo wako.
Mimi naondoka bwana, mimi sitaki.
Wewe mjoko kwanza. Pumbavu. Sikiliza Sopa. Inabidi uoe mwanamke ambaye mimi hapa nimemridhia. Yaani hilo ukubali ukatae, inabidi uoe.
Ah, nimuone kwanza sasa, sio nimuone kwanza analipisha.
Utamuona, utamuona.
Maana wewe vitu vyako vinaeleweka kabisa. Siku kaniletea yangu mimi kaleta mtu kama kaa tembea kama kaa, mimi sitaki mambo hayo.
Naenda bombani baada ya dakika 10 uje. Sawa, au la sivyo nisubiri hapa nyumbani nitakuja kukutambulisha.
Zuena. Zuena.
Mafala nyie, mmenitumia mmenikimbia, nipeni hela yangu.
Wewe Zuena wewe. Zuena.
Nipeni hela yangu.
Wewe Zuena wewe. Zuena.
Nipeni hela yangu.
Zuwena, squeeze na bandika kope. Zuwena, mipaso kama yo.
Kijana wangu, najua nimekosea sana. Nimetumia nguvu kubwa kama mimi ni baba, lakini sikutegemea kama yatafikia huko. Kijana wangu, nimesahau usemi wa kwamba umzaniaye ndiye kumbe siye. Naomba unisamehe sana. Nimekuingiza kwenye mtumbo wa kibwengo pasipo mimi mwenyewe kujua. Nimekosea sana kijana wangu, naomba sana unisamehe kijana wangu.
Mzee, shida sio kuomba samahani. Labda tu niulize kitu kimoja. Unajua ulichokifanya?
Nafahamu. Sasa bila kukuchelewesha. Sawa? Mimi naitwa Mzee Doko. Mzee nani?
Noko.
Nahisi hujaolewa.
Hapana baba, bado sijaolewa.
Sasa mimi nina kijana wangu anatafuta mke wa kumuoa. Sasa nilivyokuona wewe, yani the way ulivyo, nikaona moja kwa moja wewe ndo unafaa kuwa mke wa mwanangu. Kwa hiyo mimi nilikuwa ninaomba mama, chonde chonde cha makonde.
Kwa nini umefanya hivi? Kwa nini umefanya hivi baba? Nilikuuliza mara tatu. Huyu binti unamjua? Ukasema unamjua. Wazazi wake unawajua? Ukasema unawajua. Familia yake vizuri unaijua? Ukasema unaijua. Kwa nini umefanya kama haya? Nimekukosea nini labda mimi babangu?
Yote kwa yote mwanangu, ndio maana kuomba samahani.
Sawa. Sasa mzee, kitu ambacho kifahamu ni kwamba swala la msingi sio wewe kuomba samahani au mimi kusema nisamehe. Hapana. Swala namna gani umeharibu maisha yangu, namna gani umenifanya maisha yangu yaharibike. Ndoa yangu na Zuena imekaa kwa muda mchache, yani hata mwezi haina, imekuwa na mambo kibao. Ndoa yangu imekuwa na maumivu namna hii kweli, lakini chanzo chake ni wewe. Ya baba, huyu ndio yule mwanamke ambaye nilikwambia kwamba nitakuja naye, ndio mkweo huyo. Huyu ndio mkweo anaitwa Zuu.
Nini?
Huyu ndio mkweo anaitwa Zuu Kidoti. Ya, yana.
Hivi wewe sio una akili timamu kweli wewe?
Eh? Kwa nini baba?
Una akili timamu kwenye kichwa chako?
Niko sawa kabisa baba, au shida nini?
Wewe. Hivi kweli wewe unakuja na mwanamke kajichora chora kama gazeti unasema unataka kumuoa? Hivi huyu mwanamke wa kuoa kweli wewe?
Baba, sio vizuri baba.
Sio vizuri wapi? Nisikilize, usiniletee mambo ya kipumbavu. Alafu mimi usinichukulie baba wa kipumbavu tu. Mimi ni baba ambaye na misingi yangu na akili zangu. Nataka mwanangu upate mwanamke ambaye hitaji la moyo wako.
Nilikwambia mzee wangu, niache nichague nipendaye. Ukaona haitoshi, ukaona haifai.
Nataka nikuaminishe kitu kimoja mwanangu. Unajua baba kwa mtoto kumpigia goti mwanae na kumwambia
Acha hizo stori za kizamani za kipuuzi hizo, achana nazo. Umenipandisha kwenye mtungi wa kibwengo na mimi nikapanda. Haya, ona sasa. Asubuhi napigwa pelesu pelesu, mchana napigwa ndoigi. Sasa hizi nakula hiyo sugunyo hiyo. Bila kupigwa sugunyo mimi. Bila kupigwa sugunyo mimi.
Tulikubaliana watu wawili 20,000. Nipeni hela yangu.
Zoea.
Nipeni hela yangu. Unasikia we bongo? Mume wangu.